Leo tulikuwa na tukio kubwa la mgeni aitwaye Karl ambaye amepanda mlima Kilimanjaro kwa kuanzia lango la Umbwe hadi lango la Mweka kwa kukimbia. Lengo la mgeni huyu kuja kufanya hivyo ni kwamba mwaka 2014 mgeni huyu alivunja rekodi ya kukimbia kwenye mlima Kilimanjaro kutoka lango la Umbwe mpaka kileleni na kushukia njia ya Mweka kwa masaa 6 na dakika 14. Tangu amefanya hivyo hakuna mgeni mwingine ambaye alikuja kavunja rekodi. Kwa hiyo lengo lake lilikuwa ni kwamba arudi tena leo aweze kuvunja rekodi hiyo ambayo aliiweka mwenyewe mwaka 2014. Lakini leo tumeshuhudia toka alivyoanza saa 12 kamili katika lango la Umbwe, amepanda hadi kileleni na kushuka, ametumia masaa 8 na dakika 29. Kwa hiyo ni kwamba hajaweza kuvunja ile rekodi ambayo iliweka mwaka 2014.
I was feeling very good until Barranco came camp. I was almost 12 minutes under my last time, 2014, that I did the world speed record here. And then as soon as I start to climb over 4,000 meters, I start to feel very dizzy. I could not control my legs anymore. I don't know why. But I was suffering, but never gave up. Just focusing on every single step and for all the crew, because there were so many people standing on a mountain cheering on me and giving me the best energy, so I could not let them down. I gave my very best. Actually, on the way down, I still felt very dizzy until we arrived at Barafu. And from Barafu on, I start to feel again normal. It was very nice to share this run from the summit down to Mweka with Gaudens. We were talking many things, and it's probably one of the most beautiful moments I've had here in Kilimanjaro running with him. So are days on this kind of days that you try to give your best and you cannot perform as you wish, is those days that you learn the most, is when you try to ask yourself what happened. And I was very well acclimatized, I was very well trained, and even like this, some days they are not the best ones. But I'm happy that the record 2014 is still here. This is my own record, so I feel really, really humbled for this amazing ceremony here when I arrived. Can't wait to come back and try again, because this is what's all about in life. It's every time you have to give your best effort and keep doing and standing up and doing it better.
Majina naitwa Gaudens Festo Lekule. Mimi ni ndio Mtanzania anayeshikilia rekodi ya Afrika kwa masaa 8 na dakika 6 kupanda mlima Kilimanjaro na kushuka. Karl Egloff ni rafiki yangu. Kwa hiyo nilikuwa katika hii rekodi yake ambayo alitaka kuivunja, nilikuwa namsubiri mlima Kilimanjaro juu pale top. Baada ya kukaa pale muda sikumuona. Ilibidi nirudi katika ile njia anayopanda kufanyia rekodi, kujaribu kuangalia ni nini kilichomkuta. Bahati mbaya ile njia ilikuwa imejaa na ukungu sana, kwa hiyo ikawa ngumu kumuona, ikabidi nimuite. Alivyoitikia ikabidi nishuke kidogo kumpa support mpaka juu ya mlima Kilimanjaro na kurudi naye mpaka hapa getini.
Tumehusika kwenye shughuli yote hii ya kumpandisha mlima Mr. Karl katika hii hafla ya kutaka kuvunja record. Kwa kweli tuna furaha sana kwamba kwa alichokifanya, japokuwa hakutimiza lile lengo lake la kubreak record yake ya mwaka 2014, lakini mpaka sasa sisi kwetu ni mshindi, na tunaishukuru serikali kupitia serikali ya awamu ya sita, Mama Samia, kwa juhudi zake anazozionyesha za kutangaza utalii. Tunaamini miaka ijayo 2023, 2024 tutaona matunda sahihi, matunda ya Royal Tour aliyoifanya, na tunaomba kwamba wale wote waliopewa majukumu na Mheshimiwa Rais wayatekeleze, wasimwangushe, ili tufike pale kwenye target ya watalii milioni 5 aliyoisema.